Let's talk about project yako ambayo unaifanya sasa hivi. Nikupigia simu ukaniambia muda huo Salama sitaweza kuja, niko na kazi yangu nafanya kila Jumamosi. Kwa hiyo kama itawezekana tufanye jioni.
Yani.
Nilipenda sana.
Yeah.
Kwa sababu kiukweli unatakiwa ujiweke wewe mwenyewe wa kwanza.
True.
Ukijirudisha nyuma, wababe watakukanyaga chini, watakupitia hivyo.
Kweli. Yeah.
Niambie kuhusu hii project ambayo unafanya. Inaitwa
Babo Mnada.
Babu Mnada.
Babo Mnada is an idea ambayo nilipewa na mtu, akawa ananiambia, wewe si uliwahi kuniambia kuwa sometimes, sio kwa kujisifia, akaniambia wewe si uliniambia kuwa kuna wateja ofisini kwenu ambao sometimes wana, yani kama umeenda likizo wanasema a a, mimi sitatangaza, nasubiri mpaka Barbara arudi. Ina maana kuna kitu ambacho unacho ambacho wao wamekiona ambacho ni jinsi ya kumsemesha mtu akaamini, akakuamini enough kutumia ile huduma au bidhaa. Kwa nini usianze cha kwako tu pembeni? Yaani itakuwa hakuna conflict of interest. Kwa sababu kwanza unakuwa unafanya only on social media, sio radio au TV. And secondly, unakuwa na wateja hawa wadogo wadogo tu. Kwa nini usianze cha kwako mwenyewe? Akanipa paka jina Babu Mnada. Akaambia jaribu. Nikamwambia okay, that's a good idea. Kwa sababu I don't do, sifanyi chochote on weekends. Nikasema okay, let me try. Babu Mnada basically ni yani ni kushurutisha.
Shurutisha ni lazima.
Ni sio, okay, sio kushurutisha basi.
Okay.
Najaribu kuongea na Watanzania ambao ni followers wangu kwenye social media, specifically Instagram, waweze kununua bidhaa au huduma ambao nakuwa na inadi kwa wakati huo. It started kama mnada kwa sababu yani ilipewa jina la mnada kwa sababu ilitakiwa iwe mnada mnada kweli. Yaani kwa tuende kwenye yadi za gari, sema okay, hii gari ni shilingi milioni 10. Mtu ajitokeze aseme milioni 11, mwingine aseme milioni 12, lakini haikwenda hivyo kwa sababu I think bado inaingia kwenye akili za watu taratibu. So nikasema okay, the name is really good. Acha niiache kama ilivyo, lakini what I'll do nitakuwa na push tu bidhaa na huduma za wateja tofauti tofauti. So basically ni hivyo. Yeah, wananiletea bidhaa zao nafanyia nyumbani kwa sababu everyone else unakuta yes they do support other people's businesses, lakini unakuta labda mtu anaenda dukani kwa mtu au ofisini kwa mtu anafanyia live kule. Mimi nafanyia nyumbani. Wewe unauza hizo kofia zako, niletee different colors, niambie bei, unapatikana wapi, watakupata vipi. Mimi natangaza, naelezea ubora wa hizo, 'cause I'm good at that. There's nothing else I can sell but my voice and ile trust ambayo Watanzania wamenipa kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah. Lakini I'm also doing another project. Natakiwa kufungua my own foundation. I took time kufungua an NGO kwa sababu nilikuwa sijajua exactly what I want to do. Finally, nikaona kabisa my angle inakuwa ni huku huku kwa wanawake na watoto kwa sababu ndo nawaelewa zaidi. Na being the only woman kwenye kile kipindi for since 2008 consistently, wanawake wengi wakija pale au hata wakiwa nje wanaona kama mimi ndo sauti yao.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vingi huwa wanaona wanakuwa na amani zaidi kuniambia mimi kuliko kuambia wale wanaume ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo nikaona okay, I'll continue being the voice, let me just do, yani niwe na ka namna yangu ya kuifanya hiyo. So I'm about kufungua hiyo foundation ambayo itakuwa ina deal na wanawake na watoto.
Watoto.
Yeah.
Nice, mashallah.
Amin.
So hapo hapo wewe kuwa the only female presenter kwenye kipindi kile ambacho kinasikilizwa sana. Katikati hapo sasa, hapo kwenye vitu vipya, katikati kulikuwa kuna wimbi la watu kusajiliwa. Ukaenda huku kwa pesa nyingi, umepoteza marafiki pale, wameondoka.
Yeah. Wengi.
Ehe, ikabidi uanze tena kubuild, lakini wewe ndo unaonekana ni mtu ambaye umebakia pale. Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kimekufanya ufanye hivyo? Hakukuwa kuna ofa zinakuja?
Zilikuwepo. But I think I'm a very consistent person na sipendagi change. Yaani kwa mfano nyumba ninapoishi sasa hivi huu mwaka wa 7 niko pale pale.
My daughter is mad at me. Tuhame, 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 tuhame. Mi nafikiria, why should I go start something else wakati I'm very comfortable here? Yani why? Yani kiukweli, yani nianze jina, nianze kutengeneza watu wapya, alafu nikirudi nadhani pia na uoga. Uoga wa nilipokuwa kwenye kile kipindi cha mchana hangout, nikaja sasa nikatolewa pale kuwekwa kwenye Power Breakfast. Ndo wakati ambao Fina na KP walikuwa ndo wametoka. Sasa watu wengi walikuwa wameshawazoea wale. Messages ambazo nilikuwa napata, huo uoga unapokuja sasa. Messages ambazo nilikuwa napata kutoka kwa wasikilizaji, matusi every day, kuwa siwezi kufit shoes za Fina was out of this world. Nilikuwa nalia kila siku ya Mungu. Kwa hiyo kwenda tena kwenye sehemu mpya, lazima kulikuwa na mtu pale. Ndio wewe ukaekwa. Katolewa mtu, wewe ukapata nafasi.
Nyingine ndo zilikuwa zinaanza.
Ya, sawa, but yani mpaka mtu aje akuzoee, yani huo uoga yani ule uoga kama ulikaa. Kwa hiyo kuanza kitu kipya, yani nikawa kidogo uoga ulinizidi.
Okay, so did you use that advantage ya kwamba hey, kuna huyo hapa amesema 5,000 unaongeza au?
Na pili hiyo comfortability. Of course.
Nice.
Kwa Uchaga.
Nice.
Of course. Lakini pia uzuri ni kuwa nafanya kazi na watu ambao wanaona. Kwa hiyo yani walipoona pia mambo yameenda sivyo ndivyo, wakaniita, wakanikalisha mezani. Tunajua hawa wameondoka, kina Salama wameondoka hivi na hivi na hivi, wewe tunaongeaje? Nikamwambia kiukweli mimi I'll be comfortable kama itakuwa hivi na hivi na hivi. So sometimes pia mtu kuondoka inakusaidia na inakuwa advantage kwako. Yeah, kiukweli yani actually I'm grateful kwa sababu ilinisaidia.
Amesema Gerard, nilikuwa naongea naye.
Yes.
Aliniambia kwamba kwanza alivyoondoka hakuaga.
Hakuaga. Gerald alifanya uhuni.
Anasema kwa sababu anahisi kila mtu alikuwa anajua.
Some way somehow.
Kwa hiyo akawa kwamba hapa itakuwaje? Kwa hiyo akasepa zake.
Yani wakaniacha solemba.
Ehe, nakumbuka wakati Gerard ameondoka tulikutana mimi na wewe.
Tena aliondoka Gerald na PJ at the same time.
Nakumbuka.
Wakaniachia mimi na Fredwa.
Ehe. Na design kama walikuwa wanataka kupita na Fredwa pia ikashindikana.
Yani
Au sijui ni wewe, nahisi ni wewe walikuwa wanataka kupita na wewe ikashindikana.
ningekufa. Amna mimi kwa Hawaniwezi kisiki cha mpingo.
Na akasema kabisa kwamba lile zoezi lilifanya watu wengine waliobaki waishi vizuri.
Yeah, by the way. Na ndio maana nimekwambia, yani honestly ilisaidia. Some revolutions are done ili sio wewe peke yako ndo upate na wale utakaoacha nyuma.
No.
Honest, and it worked. Kiukweli mimi Gerald, he knows, yani unamshukurugi. Yani thank you bro.
Kwa kutikisa mti, au sio?
Ilisaidia kuangaliwa ile kwenye test. Actually sio mimi peke yangu, I think kwenye tasnia nzima ya media tuliangaliwa kwa namna tofauti. Ilikuwa ni like a shockwave of some sort, kwa sababu other media sasa wakaona kumbe watu wetu wanaweza kuchukuliwa. Yani ile kuchukuliwa poa just because sio uko comfortable, just because huulizi kuongezewa doesn't mean kuwa huhitaji. Kwa hiyo ile iliwafungua macho pia wamiliki, wakaona kuna umuhimu wa kuweza kukaa mezani upya na kupanga. Kiukweli walitusaidia honestly, na sio peke yangu, narudia, nadhani ni tasnia nzima, watu wengi iliwasaidia kwa sababu ya uoga wa kulose watu.
Yeah. Karibu chakula.
Hey.
Hapa hatuongeagi tu bure Barbara. Unaongea huku unamung'unya, sawa?
Kiboko.
Ehe, msosi wetu unatoka Kuku Kuku, rafiki zetu hawa. Na siku nyingine ukienda Kuku Kuku utaniambia, nitakupa ka ofa kwa sababu ni ndugu zetu.
Nitashukuru sana.
Ehe, utaenda na madogo wale.
Napenda sana kuku, kwa hiyo watafurahije?
Kwa hiyo ndo tunaanzia hapo zawadi zetu.
Sawa.
Sawa? Sawa.
Sawa.
Kuku Kuku ofa ya auntie.
Asante Auntie Salama.
Yeah.
Auntie Sally.
Auntie Sally.
Very nice. Onja mwanangu uone.
Okay.
Hatari kabisa.
Let's try.
Mimi nina supu hapa.
Naweza nikarudi siku nyingine?
Kabisa. Uje utasa, uje tuongee mambo mengine ya
Nimenogewa. Nakuja story ya uongo hapo. Au nitengeneze kiki ni some drama nini around.
Aina gulio likishakaa hivi njoo.
Nitakuja kweli. Let me try.
Fresh kabisa. Karibu sana. Do you think kuondoka kwa Ruge pale Clouds, kuondoka kutangulia mbele ya haki, kumefanya station isiwe the same?
It is to some extent. Nimesema to some extent kwa sababu cheo chake unajua hakijawahi kuwa filled. Yeah. So hakuna tena yule director ambaye anaweza kufanya maamuzi ya moja kwa moja 100% as position yake ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukasema kuna kaugumu kidogo kwa sababu ile stage si inarukwa, yani haipo. Kwa hiyo ina maana inabidi uweze, alafu he was very accommodative, which means yani ilikuwa unaweza ukatoka huko studio au ukatoka huko nje ukaenda prrr, ofisini kwake straight, ukaenda ukamwambia bosi, mimi hivi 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 nimepata dili DSTV, wanataka nifanye show on the side, can I do it? Kwa sababu wale hawana issue, yani CMG haina issue na wewe kufanya your own personal stuff on the side, your own personal project. Muhimu ni kusema, na actually wanakusupport kabisa. Sema sasa, ninachosema ni kuwa before ilikuwa ni rahisi kwa sababu si unaenda directly kwake, kwa hiyo akikupa go ahead, you're done. Ila for now sasa kuna stages ambazo lazima upitie. Yani lazima utaenda kwa HR, HR ataenda kwa department, nani, head of department wako, and then sasa itapanda juu tena iende kwa bosi mwingine, alafu ndo imalizike kwa director. So ni yani tuseme tu ni sasa hivi stages ni nyingi, lakini unaweza bado ikawa paradise, na still is actually, kwa sababu kama unafuatilia vizuri kuna watu wengi tu ambao bado pale kupitia CMG bado wanaendelea na projects zao za pembeni, wengi tu. Yeah, so paradise bado iko.
Dozen left.
Yes, he did.
Dozen is a personal friend wako wewe.
Yes, we actually lived kwenye the same house and yeah.
I remember growing up. You guys used to live in the same compound.
Yeah, Kijitonyama. Hey.
Yes, na MwanaFA nini.
Yeah.
Olea sana Ashley wale.
Wako wananisaidia kumpeleka hospitali, hatari.
How was it for you?
I was disappointed kwa sababu hakunishirikisha. It was a shock for me. I didn't see the signs. Sikuona chochote.
Si kama Hando.
Hando unajua kama alikuwa na vijembe vijembe hivi vya kichini chini, but B12 ni mpole, ni taratibu. Kwa hiyo yeye hakuongea chochote. He just pa. Eh? Nikaambia kwani wewe hujui? I'm like, so for me, yani it was very shocking. In fact, nilimtafuta nikamtumia message ndefu sana. Nikamwambia you should have said something. Ungeniaga. Akaniambia sikuaga mtu yoyote. Nikamwambia I'm not mtu yoyote. Tumetoka mbali sana. You should have said something. Akaniambia I'm really sorry, I'm really sorry. Please let's meet. So yeah, tulibury that, lakini aliniumiza. Sikutegemea.
So, how are you now?
I'm good. So unajua unakuja wanasemaje?
Everything okay?
Yaani ukiona nyani mzee mjini ujue amepitia mishale mingi sana. Yaani imezoeleka sasa hivi kuwa anyone can leave. Yaani after he left, hapo ndo nikasema okay. Ina maana hata kesho asubuhi hata huyu anaweza kaondoka, hata huyu anaweza kuondoka. So although pia unajua inakurudisha nyuma ule ukaribu ambao ulikuwa umezoea labda kutengeneza na watu kidogo, you back up.
Wewe ni kiongozi pale.
I used to be, but for now hapana.
Why not? Ni vitu ambavyo hutaki mwenyewe au?
Nimechoka. Honestly, nimechoka. Unajua uongozi unakuja na a lot of luggage or baggage.
Kwa mfano, kwa wakati ule ambapo nilikuwa nafanya, nilikuwa programs manager wa Choice, yani ilikuwa ina maana sinaamka saa 10:30, naingia kwenye kipindi saa 12 mpaka saa 3, lakini imagine nakaa mpaka saa 10 jioni. Kwa hiyo there's so much that you cannot do ambacho ulikuwa umeshazoea kukifanya on the side. Huwezi kufanya your own personal stuff, huwezi kwenda kumchukua mtoto shule labda if you want to spend more time na wao, vikao vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo nikasema, I can only do one. Acha tu ni stick labda kwa kipindi au muniache ni programs manager. Which one do you think nafanya zaidi? Wakaniambia kipindi. Nikasema haya basi, programs manager mpeni mtu mwingine. Mimi nikaendelea na huko.
Okay.
So for now yani niko comfortable kabisa bila nikimaliza pale vitu kibao nakuwa nafuatia.
Presenter.
Si ndio hivyo ambavyo nakwambia kama hiyo foundation, and then I have that Babu Mnada.
Yeah.
Kwa hiyo nina vitu vyangu vingi vingi ambavyo nakuwa nafanya on the side.
Yeah.
In fact, kuna wimbo nimetengeneza kwa ajili ya 16 days of activism. Naongea na wewe.
Nikajua unaongea na TID.
Sio kwangu. Yaani sijaimba mie.
Alhamdulillah, nimeshtuka.
Kwa sauti gani?
Kwa sababu ulianza kwenye kuandika movie kidogo.
Umesahau wimbo kwani si nilikuwa featured? Oh no, MwanaFA. Na ile nyingine na Mr. Paul. You know, but hii hapa ni hiyo project hiyo ambayo ni towards hiyo foundation ambayo nataka kufungua. Kwa hiyo nimetengeneza wimbo kwa ajili ya hizo siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Nimeweka Jinako, Isha Mashauzi, Anet Kushaba na Sarafina.
Nice.
Yeah, inaitwa Made in Bongo. Kampeni inaitwa Yatosha. Lakini kwa nimetengeneza kwa ajili ya Iringa. Iringa ni one of the places ambazo rate yao ya GBV aisee ni kubwa sana.
Wacha. Wanaume sasa. Kwa mfano kama issue ya Fredwa kwa mfano.
Yes.
Kuna wanaume wengi ambao wanaumia sana. Wana mawazo yani, wana matatizo. Lakini wanaume wenzetu sio watu wa kuongea. Wanaweka vitu kwenye roho sana.
Yes.
Na mpaka umuone analia ujue yani vimemfika kwenye utosi. Unadhani kitu gani kifanyike ili kuwasaidia watu kufunguka, Barbara? Kwa sababu tunaweza tukaokoa maisha mengi sana.
Kwa mimi binafsi kupitia kile kipindi, kupitia Power Breakfast, tulijitahidi at least, tunajitahidi at least kwanza kuongelea hiyo mara kwa mara, na pili hata kualika watu.
Yeah.
Kuna this podcast kuhusiana na yes, tulikuwepo naye pale kwenye kipindi, akaja kujaribu kuelezea na kuipush ile podcast yake ili at least wanaume waweze kupata sehemu ya kuweza kufunguka.
Ya Michael Baruti. Yeah. Ndio.
Lakini bado wanaume yani bado for them ni weakness kuongea. Hata ikiwa ni kuongea tu hata kwa marafiki zao wenyewe au hata kwa ndugu zao wenyewe, bado ni issue. I think sijui labda tuanze nao wakiwa wadogo, iwe yani labda kuwe na a national campaign maybe ya kufanya kuwa yule mtoto usimfanye kuwa eti we ni kidume, wewe ni mwanaume, hutaki kulialia, hutaki kuonekana ukilia. Yani tusimjaze yule mtoto wanaume huo akiwa mdogo. Maybe tumwambie kuwa it's okay to open up. Labda akiwa katika umri mdogo. Maybe yule akishakukua tutapata labda tutapata wanaume fulani hivi ambao watakuwa ni tofauti maybe. Lakini hawa ambao tayari wapo hivyo ni ngumu sana kuwabadilisha hiyo dhana. It's impossible.
Unajua kupika? Mtu ambaye hajui kupika sasa.
Sema nikualike lini? Napika, seriously, I cook.
Wewe tu ukishaenda kukukuku utaniambia.
Yani napika sana. Napika.
Nini zaidi?
Everything.
Na kubake nini?
Pilau, wali, ugali. I don't bake, but napika everything else. Sijui kubake, lakini kila kitu kingine nafanya.
Na ni yule mtu ambaye unaweza kukaa nyumbani ukafanya hivyo asubuhi mpaka.
Sitokagi mimi salama. Yaani nikishamaliza kipindi ile saa 3, kama sina vikao vya hizi briefings na wateja sijui ni nini, I'll always be at home. If not, nitakuwa nafuatilia issues zangu za projects zangu personal. Bas. Yaani lakini sitoki kabisa.
So this guy, you happy with him?
Which guy? What is your problem?
Baba Kijacho. You guys good?
So far so good, honestly.
And what's his name?
Oh, hell no.
Ah, anaitwa Hell No. Where is he from, Hell No?
Bwana niache bwana salama bwana mimi sisemi.
Mbongo lakini.
Mbongo, yes. Oh. Tegemea. Hapana.
Si umpe tu shout outs.
Ah ah.
Why not? Si ni baba yake kijacho.
Wewe. Kwa hiyo
Mpe salamu.
mpe mwite hivyo babake, imeisha. Ha, ile vile utani twist mind yangu. No way.
Mama Samia ushai kutana naye?
Yeah, lakini sio personally like this. I have been around her, but sio hivi.
Okay, would you like?
Of course I would love to.
Mama Samia njoo.
Nadondoka hapa. Ha. What a prank.
Ushungi unafungua pazia pale. Barbara, hujambo?
Ai, nadondoka hapa.
Usifanye hivyo. Yo, mimi nadhani tumeshaongea karibia vyote.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa kuja. Na hapa huwa tunawapa watu maua yao wakati bado wako hai.
Amen.
And we kiboko, you know?
Aw.
Una mambo yako we mwenyewe, ID yako mwenyewe, kama hivyo ambavyo unasema watu wanataka kuiga mpaka accent, lakini hawawezi kwa sababu wewe how act, that's how you are, that's who you are, you know? So we're proud of you.
Thank you so much.
We wish you all the best kwenye kila kitu ambacho unafanya na ambacho unataka kufanya. K akitokea hapo, Mwenyezi Mungu amfanye awe mtoto mzuri.
Sha.
You know, bado hutaki kutuambia babake anaitwa nani?
Bwana we.
K nani?
K salama. Niache bara.
Haiwezi. Ubarikiwe sana Barbara.
Amina, nawe pia thank you so much you guys for having me.
Yetu matumaini umeenjoy, ya?
I did.
Wewe Barbara amesema ameenjoy, na wewe ambaye unatusikiliza, asante sana kwa kufanya hivyo. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Kwa niaba ya kila mtu mundani tunakushukuru.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi unamfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay.